I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you want to play tough and want to hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you want to play tough and want to hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you want to play tough and want to hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want
Ya kwanza tokea nifumbue macho nikiwa kiongozi, mwenyekiti, hadharani niseme kitu kama hichi. Mabahati nzuri na mimi nilikuwa kwenye kaliba hizi huku, kila nikivuta fikra sikumbuki kufanywa kitu kama hichi. Hongera mwenyekiti na timu yako. Mwenyekiti, nafahamu wazee wetu leo tokea asubuhi hili tunazungumza na mwenyekiti, mwenezi na uongozi mzima. Kama mlivyoambiwa na wenzangu, najua mtoto wenu mlikuwa mnanitafuta kwa macho, lakini najua mwenyekiti alikuwa akisema leo tulikuwa tunapiga mawe ni ndege wengi kwa jiwe moja. Leo tulikuwa tuna shughuli kusini, leo nilikuwa mkuu wa mkoa wa kusini. Sasa na kule alikwenda makamu mwenyekiti wa chama akiwa rais wa Zanzibar. Ilibidi lazima tugawane majukumu. Najua wenzangu wameanza huku, nikasema na nimshukuru mwenezi, aliniambia ukifika we hapo tutakapofika walau na wewe wazee wako wakuona. Mimi wazee nataka nikuhakikishieni ziara leo tokea inaanza muungano, mie monitor yangu inafanya kazi, kamati ya ulinzi na usalama inakulindeni mwanzo mwisho. Hilo nilikuwa nina na nimemwambia RPC RSO, hakikisheni wazee hao hawaguswi hata na ukuche, hata kwenye yale mambo yetu, sijui huku paka huku mkia wa nyoka, leo yote pigeni buhuri. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika mnafanya kazi hii kwenye mkoa huu, mtakuwa mko kwenye mikono salama. Teknolojia sasa hivi imekuwa, sasa hivi sisi tunaweza tukammonita mtu mpaka anayekaa naye. Kwa hiyo nilikuwa najua mmeanza muungano, mmekwenda zenu Kijangwani, mmekwenda maeneo hayo ya darajani huko yote. Mimi nilikuwa nakutizameni wakati huku natoa speech huko wapi Michamvi. Nilikuwa najua kazi nzuri mnayoifanya kukagua miradi ya maagizo yenu viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na ndo pale dhana hii mwenyekiti, ile dhana ya Chama cha Mapinduzi ndo muajiri wetu. Leo mwenyekiti mmeionyesha kwa vitendo na wazee wetu hawa, hongereni sana. Na leo mie niende nkalale nasubiri max. Nimevuka 50, 70, hicho ndo ninachokisubiri. Kwa sababu nyie ndio mnaweza kutoa tathmini ya haya mtakayokuwa mmeyaona. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa na namna anavyotuongoza kuyasimamia mambo haya. Lakini tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Wote viongozi wetu wawili hawa, mwenyekiti na makamu mwenyekiti, tuna hakika sasa hivi kwenye ile ilani tunayodaiwa labda machache sana. Wazee wangu wote mmeyaona hayo. Hayo hayakufanywa na chama chengine kama si chama chenu, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wazee wangu, nendeni kifua kipana na nyie mkawe mabalozi. Haya yaliyofanywa hayakufanywa na mtu mwingine. Mheshimiwa Rais aliniambia tukifungua haya masoko kuna watu tuwaalike. Sijasahau mpaka leo. Kama itakuwa kwa kadi basi nitawaalika kwa kadi. Maana hapa tuliposimama walisema hapa hapajengeki. Tukaambia dunia sasa hivi inajengwa kwenye maji, haiwezekani kwenye jaa tusijenge. Kwa hiyo yale maswali nilikuwa nayasikia, nashukuru mkandarasi kaajibu vizuri na meya. Sisi wazee wetu tunachotaka tukuhakikishieni, hii miradi hii mliopita yote, mingine tayari karibuni tu inaanza kazi. Hapa hakuna mradi. Kwa mfano masoko haya sasa hivi tulitegemea miaka 4 ya Dr. Hussein Mwinyi tuanze kuyafungua. Na haya tumesema tunakwenda maksudi hivi tuwauzi, maanake tukifungua moja mkisherekea wenyewe mkijilabu, kesho tunatulia kidogo, tunafungua jengine. Tuna miradi tutafungua mpaka kesho uchaguzi. Sisi tuna miradi ya kutosha.
Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nishukuru sana na nataka niwaambie kwamba nilikuwa pamoja na nyinyi tokea mmeanza, wazee wetu na wewe mwenyekiti na timu yetu nzima, maana jambo hili tumepanga pamoja. Kwa hiyo nilikuwa nalijua ndani nje, nje ndani. Ninachotaka niwahakikishie kwamba masoko haya, nilikuwa nasikia mnauliza maswali, yamejengwa kitaalamu, hayana chembe ya mashaka, na katika sehemu ambazo haikuibiwa hata shilingi yenu moja ya Chama cha Mapinduzi kwenye miradi hii hapa ndani ya mkoa huu. Kwa hiyo huendi kusikia sijui jengo linatoka Fukucha sijui na nini kumeibiwa pesa. Kwenye mkoa huu hilo halipo. Nataka mjue mikono yetu hii iko salama, tumesimamia kwa weledi, kwa uadilifu mkubwa miradi yetu hii kuhakikisha inaingia na tunaenda kuiuza kwa wananchi vizuri. Tunayo maelekezo tumepewa, na nyie wazee wetu mjue kwamba kuna masoko katika masoko yetu matatu na jengine hilo mnalokwenda, kuna soko ambalo tuliwakuta wafanya biashara. Maelekezo ni kwamba tuwarejeshe wote wale ambao tuliwaondosha kujenga soko. Zitabaki nafasi zile ambazo zitakuwa zimebaki, watu wamepewa nafasi ya kuomba, atakayejaliwa hiyo itakuwa ni riski yako, sababu zitakuwa sio nyingi. Halikadhalika hapa tumekuta jaa, hatukukuta watu wamo ndani ya jaa, lakini tuliwakuta watu wanauza biashara kiholela. Maelekezo ya serikali tuliyopewa, ambayo ndio maelekezo yenu Chama cha Mapinduzi, kwamba tuhakikishe wafanyabiashara wote wanapata maeneo sahihi na mazuri ya kufanya biashara. Tukuhakikishieni wazee wetu, nimemsikia mkandarasi, nimemsikia meya akisema kwa msisitizo, hatutamwacha mtu nje auze biashara. Kuna swali liliulizwa pale na kwerekwe liko hilo hilo. Tulitengeneza mazingira ya kuwapanga hawa wafanyabiashara kabla hawajaingia, mwenyekiti, ili kuhakikisha kila sehemu inatumika kama inavyotakiwa. Ili kuja mashaka watu juu hawezi kukaa, tukasema yako mambo tukiweka juu tu watu watakaa. Sasa hivi sote hivi sasa hivi kila mmoja hapo anataka kwenda uwanja wa Amani, tutaweka maskrini, tutaweka mambo mengine huko ya kuhakikisha watu vijana wa leo wanavutika na wafanyabiashara wanakaa juu. Kwa hiyo wazee wangu wa Chama cha Mapinduzi, mwendo huu mlioufanya leo, mwenyekiti, wakati nakuja unaniambia unga bogi, mimi nimeizoea misafara hii huyo na bara tu. Kwa hapa Unguja ndo kwanza nione mkoa wa mjini. Maana mabasi mapya, mikonga imesimama, mwendo mdundo. Mimi nimezoea mikoa hii kwenda mikoani huko, lakini mwenyekiti leo kwa hakika tumeonyesha ule uwezo wetu, na mjini huwa tofauti na sehemu nyingine. Naamini wengine wataanza, sisi tumeanza, wengine watafuatia. Mwenyekiti, nikupongeze, na najua tunamalizia kwenye eneo lile la bandari kavu, mtakwenda mkitoka hapa nimeshaweka mazingira hayo na mkurugenzi wa bandari, na pale tutakuwa naye Mheshimiwa Ali Mrembo, naye atasema neno lolote. Nilitegemea mngeliniambia hata mnataka kwenda Ikulu, basi leo nyinyi hamna kizuizi. Na nataka niseme, maana kuna mtu alikuwa ananiuliza wakati anakuja hivi, hizi gari wapi za mkoa wa mjini huku? Nikamwambia Chama cha Mapinduzi hakina mipaka. Ndani ya ardhi hii popote ni pa Chama cha Mapinduzi, na wana haki wa kwenda kukagua chochote. Na kwa kuwa mwenyekiti, mie leo ndo mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, mie ndo kaimu mkuu wa mkoa wa Kusini, mie ndo kaimu mkuu wa mkoa wa Kaskazini. Ukiniambia leo unataka kwenda kaskazini, basi ruksa, nendeni kaskazini. Ukiniambia leo mwenyekiti wa mji unataka kwenda kusini, basi utakwenda kusini. Na ukiniambia nataka wazee wote leo wakalale hoteli huku, watakwenda leo wakalale hoteli.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ziara yetu hii ni ziara ambayo tulipata ridhaa kwa wazee wetu wa mabaraza ya wazee ndani ya mkoa mjini. Wiki mbili zilizopita tulitaka ridhaa kwa wao wenyewe kufanya jambo hili. Tunashukuru sana kutukubalia. Ndani ya kamati ya siasa tulikuwa tuna hofu sana jambo hili kama wazee watalikubali kutembelea katika miradi, lakini tunashukuru kuweza kutukubalia na kutupa baraka zote tukaweza kulifanya jambo hili. Kwa nashukuru sana wazee wetu wa baraza la wazee. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ziara hii iliandaliwa na Chama cha Mapinduzi mkoa mjini, lakini vile vile ziara hii imeratibiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi. Tulikuwa sisi hatuna uwezo wa kufanya ziara hii bila kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa Sababu gani? Sisi ni tumetoa ilani ya Chama cha Mapinduzi itekelezwe, na wao ndio tuliowakabidhi serikali watekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wametekeleza ilani ile, ilikuwa iko haja kwenda kuwaomba wao ili kuweza kufanya ziara hii. Kwa tunashukuru sana ofisi yako kwa kuweza kuiratibu hii ziara yote. Ufundi wote uliofanyika hapa umefanywa na ofisi yako ya mkuu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wazee hawa leo tumeanza ziara hii tangu saa 3 asubuhi. Tumeanza katika skuli ya Muungano, tukaenda skuli ya Tumekuja, tukaenda katika maduka yale ZSSF pale Kijangwani, tukaenda kwenye parking Malindi, tukaenda kwenye maduka ya Darajani, tukaenda kwenye bustani ya Mnazi Mmoja, tukatoka kwenye Mnazi Mmoja tukaja kwenye flyover pale Mwanakwerekwe, tukaenda kwenye soko la Mwanakwerekwe, tukaenda kuangalia nyumba za maendeleo za ZSSF na nyumba za shirika la nyumba pale kwa Mchina, na tumekuja sasa katika soko hili la Jumbi, na tunatarajia kwenda kuangalia chanzo cha maji Dole ambacho kinapeleka maji mjini na kwenda soko la Chuini na kumaliza katika skuli ya Chumbuni na mwisho kabisa kufunga ziara yetu hii katika eneo la Bandari Kavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatumaini kwamba kubwa kwamba ziara hii tutaifanya katika sehemu zetu zote hizo, kwa sababu tulipoanzia na palipomaliza palibakia padogo sana. Kwa tunakushukuru sana kwa kuweza leo kufanya ziara hii kushirikiana pamoja na viongozi hawa wazee wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na hii kwa nini tukasema tukafanye hivi? Tumefanya kwa makusudi. Tunaelekea 2025. Tumeona tuanze wazee hawa kuiona hii miradi ambayo anatekeleza Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kipindi hichi, kwa sababu tunataka tuingie sasa katika misemo na kuyasema kwa nguvu kubwa sana haya ambayo alifanya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na tumesema makusudi tushirikishe wazee kwamba tupate baraka zaidi. Wao najua watapumzika majumbani kuyasikiliza, wameshaona. Kwa sasa tuachie sasa tufanye kazi sasa kuyasemea haya kwa nguvu kubwa sana, na lengo kuu kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi 2025. Ushindi hautoshi. Unaposhinda unatamani ushinde zaidi ya pale. Kwa tulivyoshinda 2020 tunataka tushinde zaidi 2025. Kwa tuna imani kubwa sana aliyofanya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ndani ya nchi yetu hii ya Zanzibar, hakuna sababu. Maana tunasema haya kwa kusema kwa midomo mitano tena, tutafanya kwa vitendo 2025. Mambo aliyofanya Mama Samia katika nchi lote ile ya Tanzania, hakuna sababu. Ni lazima tumpe tena mitano tena kwa ajili ya kutukamilishia kazi ambayo tulomkabidhi. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunakushukuru sana leo hii kushiriki katika msafara wetu huu wa ziara yetu hii, na tungelikuona mbaya sana, tungekuona roho mbaya sana, mchoyo sana, usingekuwa kwenye msafara wetu huu.
Kwa jina naitwa Ramadhani Idi Khamisi, ni mjumbe wa baraza la wazee jimbo la Mpendae, na nimekuja leo ndani ya ziara hii ya wazee ya mkoa wa Mjini, na kwa kweli ni kitu kimoja ambacho mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini ni kitu ambacho ametafakari kizuri sana, kuona kwamba wazee wote wa mkoa wanatembezwa katika maeneo ya maendeleo ambayo amefanya Mheshimiwa Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na kusema ukweli tumefurahi, tena tumefurahi sana, na kwa sababu wazee tulikuwa tuko nyuma sana, hatukumbukwi katika baadhi ya mambo kushirikishwa, lakini katika hili Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi sana, na Chama cha Mapinduzi tunakipongeza sana na kiendelee, kuanzia mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu mwenyekiti wake Hussein Ali Hassan Mwinyi. Haya ndiyo mambo ambayo tunayoyataka. Kusema ukweli, tumeanza tulikoanza ziara kuanzia mashule, vituo vya mabasi vya kuwekea vya stendi, tumepita katika nyumba za maendeleo za bei nafuu, hivi sasa tumepita soko la Mwanakwerekwe, hivi sasa tuko Jumbi. Na kusema ukweli, katika soko hili, soko moja dogo lakini zuri zuri, lina mvuto na wafanya biashara wanalipenda. Ni ziara moja ambayo tumeifurahia na ni ya maendeleo kabisa. Kila mmoja ataona nini kinachofanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi katika kutengeneza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kusema ukweli, Mheshimiwa mwenyekiti ameshajiisha kwa sababu alianza vikao vya wilaya na mkoa, na hii imetokana na ziara ya Mheshimiwa Rais ambayo alioitembelea kwenye mikoa, ambaye kama ni makamu mwenyekiti kuwahamasisha viongozi wa mikoa, wilaya hadi China ili wafanye ziara, waangalie maendeleo ili wapate kuyaeleza, kuyatangaza, nini kimefanyika, nini kimekasoro.
Tukirekebishe ili tuone tunasonga mbele, ili 25 tunapofanya uchaguzi kwetu sisi iwe rahisi tu, na ni rahisi, haina pingamizi. Asiye macho basi haambiwi tizama.
Kwa jina naitwa Zaina Said Hassan, ni mjumbe katika baraza la wazee la Malindi Mji Mkongwe. Kwa kweli leo tulikuwa katika ziara rasmi iliyotayarishwa na mkoa wa Mjini. Tunashukuru sana wazee kwanza kukumbukwa, kuoneshwa maendeleo, na tumeyaona maendeleo kwa sababu wengi wetu tumeona ulivyo ukale wa hizi sehemu. Kwa mfano tumepita pale skuli ya Darajani. Mimi nilikuwa mwalimu pale wa skuli ya Darajani. Imenipotea leo hata madarasa yangu kuyajua. Nilikuwa Vikokotoni, soko la Darajani ambayo imegeuzwa kwa soko na maduka. Skuli ambayo nilisoma tangu darasa la kwanza mpaka la saba. Lakini maendeleo yaliyopatikana pale au yatapatikana pale ni mazuri sana. Tumefika katika maegesho ya gari Malindi. Ni juhudi kubwa zimetengenezwa. Tulikuwa tunaona ndoto tu. Wengine waliopata bahati ya kusafiri nchi za nje ndio waliona maegesho yanaweza kuwa ndani ya majumba. Sasa hivi kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi na rais wetu katuheshimisha na kutuonyesha mambo yaliyokuwa mbali ya nchi yetu. Isiyo ndoto tena. Tumepita sehemu nyingi. Sasa hivi hapa tulipo tupo soko la Jumbi. Jumbi lao tulikuwa tunasema ni matakataka area. Hakuna kisichowezekana. Tunamshukuru na tunamwombea dua rais wetu mitano zaidi aendeleze. Mambo mengi hayasemeki mengine. Tumepita sehemu mbalimbali mpaka tangu asubuhi na sasa hivi tunaendelea. Asante sana.